Na kusalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu katika makala za uchambuzi wa neno la Mungu. Leo tutaona ni kwa nini Bwana Yesu alitambulika sana kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kulikuwa na umuhimu gani aitwe wa Nazareti na sio labda Yesu wa Bethlehemu au Samaria au Korazini, bali wa Nazareti? Ni nini kipo nyuma ya mji huu mpaka utajwe kama kiunganishi kikuu cha jina lake? Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 23, utaona hata mapepo yalimtambua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza?" Ukisoma pia Matendo ya Mitume sura 22 mstari wa 6 mpaka ule wa 8, utaona hata wakati Yesu alipomtokea Mtume Paulo alipokuwa anakwenda Dameski kuwaua watakatifu, alijitambulisha kwa jina lake hilo na kumwambia, "Mimi ni Yesu wa Nazareti ambaye wewe unaniudhi." Makutano yote yaliyomfuata yalimtambua kwa jina hilo hilo. Mathayo sura 21 mstari wa 11. Hali kadhalika malaika nao, ukisoma kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 5 hadi 6 utalithibitisha hilo. Hata na sisi pia mara nyingi tumemtambua Bwana wetu Yesu Kristo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hivyo tukifahamu siri iliyopo nyuma ya mji huu, tutajifunza kumtumikia Mungu bila kujali mazingira tuliyopo. Ikumbuke kuwa maandiko yalitabiri kuwa Yesu angezaliwa Bethlehemu, mji mkuu wa Daudi. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Alizaliwa na akalelewa huko kwa muda mchache. Na watu wengi kwa kufikiri hivyo wakadhani kuwa basi na maisha yake yote yatakuwa katika mji huo. Lakini Biblia inatuonyesha jambo la tofauti. Hakuishi Bethlehemu, mji wenye sifa na cheo, bali alikwenda zake kuishi Nazareti, mji ambao ulikuwa ni mnyonge na ulio mbali sana na Bethlehemu. Hadi Mtume Nathanieli alipofuatwa na Filipo kuelezwa habari za Yesu, akashangazwa sana na kumuuliza, "Je, hili jambo linawezekana kweli kutokea katika mji kama wa Nazareti? Mbona haujawahi kuzungumziwa popote katika maandiko?" Mji huo ni mji ambao ulikuwa na idadi ndogo sana ya watu na pia ndio ulikuwa wa mwisho kimaendeleo kuliko miji yote iliyokuwa Israeli. Ulikuwa ni moja ya vijiji vya Israeli. Lakini huo ndio mji ambao Yesu aliishi takribani 90% ya maisha yake, yaani kwa miaka 30 aliishi Nazareti vijijini. Wapo watu wanaosema, laiti ningeishi mjini, ningeyatimiza mapenzi ya Mungu vizuri, huku hakuna miundombinu ya kutosha. Wengine wanasema, laiti ningezaliwa Ulaya, ningekuwa na wigo mpana wa kumtumikia Mungu. Ndugu, lazima tujue Bwana Yesu hakuishi mjini, bali aliishi vijijini. Lakini hadi leo hii hakuna mtu aliyempendeza Mungu na kulitimiza kusudi la Mungu kikamilifu kama Bwana Yesu. Popote ulipo, unao uwezo wa kumpendeza Mungu bila shida yoyote. Kumbuka, unapotamka Yesu wa Nazareti, ufahamu kuwa unamtamka Yesu wa vijijini. Hivyo timiza kusudi la Mungu popote ulipo. Usiangalie upo vijijini au mjini, upo kwenye jamii ya wachawi au ya watakatifu, upo kwenye watu wa lugha nyingine au lugha yako, upo katika jangwa au katika mbuga. Usikubali hicho kiwe kigezo cha wewe kutokumtumikia Mungu. Ipo sababu kwa nini upo hapo kwa wakati huu. Bwana atusaidie kulijua hilo. Ikiwa hujaokoka na upo tayari kumkaribisha Bwana Yesu katika maisha yako, basi wasiliana nasi kwa namba zipitazo katika kioo chako. Kumbuka, Yesu anakaribia kurudi. Zidisha bidii yako katika Kristo. Bwana akubariki. Shalom.